Hivi leo ni mnada wa kwanza. Tumeshangaa kuona wanunuzi wamekuja kwa bei ya chini zaidi, tena inawezekana kupita hata bei ya mwaka jana, mwaka uliopita. Kwa mfano kwamba katika mwaka huu ni mwaka wa tatu tupo katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Mwaka wa kwanza kwa kweli wakulima walihamasika vizuri sana. Tulipanda bei ya kumlipa mkulima mpaka shilingi 2800. Hiyo ndio bei ilikuwa anapata mkulima. Lakini mwaka jana tumerudia bei ya chini ya mkulima kupata shilingi 1880. Leo tunarudi tena tunakuja kupata bei ya mkulima ambaye analipwa shilingi 2100, bado ni kiwango kidogo kutokana na hali ngumu ya uzalishaji wa zao hili. Kwa hiyo kwa licha ya kuwa ni mkulima, lakini pia bado ni kiongozi wa chama ambaye nasimamia kilimo cha wanachama wangu. Kwa hiyo bado hatujaridhishwa, ndio kwa maana tumeukataa mnada huu leo.
Jambo ambalo sisi limetufanya tusiuze kwa mnada wa leo ni kutokana na gharama zetu za uendeshaji zinakuwa juu kuliko bei ambayo wanunuzi wanakuja nayo mnadani. Kwa sisi, ili ufuta tuweze kuwa na tija kwetu, walau mkulima apate shilingi 2500. Chini ya hapo, maana gharama aliyoingia ushambani hairudi. Kwa hiyo tunaomba hao wanunuzi wazingatie gharama ambayo mkulima anaitumia kuzalisha zao hili, na sio kununua kwa bei ya chini ambayo mkulima haiwezi ikamlipa, kwa sababu wakulima siku hizi ili kuzalisha ufuta lazima uandae mashamba mapya, na kuna gharama kuandaa mashamba mapya, uhudumie mpaka kufikia hatua hii kunakuwa na gharama kubwa sana. Kwa hiyo kwa bei ya shilingi 2200 haiwezi kulipa.
Hivi tunavyozungumza pembejeo tunazipata katika mazingira magumu. Kwanza ziko bei juu na gharama tunazoziendesha kule shambani ni kubwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba hata kama imeshindikana kabisa mkononi, bado ingetufikia hata 2500 sisi ingetusaidia kama wakulima. Mimi na imani na wakulima zangu, ingefika bei hiyo mkononi 2500 tungekubali sisi kupewa hiyo pesa, lakini kinyume cha hapo gharama za uendeshaji ziko juu sana sasa hivi, na ufuta bado tunaufuata mbali, kwa sababu haya mashamba ya karibu yote hatulimi, yameshachoka. Kwa hiyo tunazidi kwenda mbali zaidi kwenda kufuata mashamba ambayo yataweza kutusaidia kwenye kipato.